Kwa ahlul bid'ah la yatawarraun, hawamuogopi Allah subhanahu wa ta'ala katika kutoa fatwa. Mtu atoa fatwa waelekeza watu katika kumshirikisha Allah, wala yubali. Hivi afikia wakati twaishi katika zama watu wafanya advertisement na diaya ya kuulizwa maswali ya fatwa katika dini. Hatari ndugu yangu Muislamu, ukimuona mtu alingania watu na kusema uliza ujibiwe, wallahi sisi twafahamu ni uliza ujue, si uliza ujibiwe. Ukimwona anayekwambia uliza ujibiwe, jua huyo kila swali lina jawabu lake. Utakwenda kujipanga mbele ndugu yangu Muislamu, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila swali unaloliuliza lina jawabu. Ruusan juhala, mijitu mijinga kweli kweli katika ahlul bid'ah. Kilemba anachokivaa kikubwa kimefanana na ujinga aliokuwa nao. Na hivi ndivyo alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Hakuna tafsiri nyingine ya juhal isipokuwa ni mjinga. Sababu wako baadhi ya watu wakasema angalia tutukanwa. La, haya maneno ameyazungumza Rasulullah, ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasuilu, wataulizwa maswali hawa, faaftau bighairi ilmin, watatoa fatwa bila ilmu, fadhallu wa adallu, wao wenyewe watapotea na kuwapoteza wengine. Ibadallah.